Wakati joto la uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika baadaye mwaka huu likizidi kupanda, vyama tofauti vya upinzani nchini vimetoa taarifa ya mwenendo wa mchakato wa ndani katika kutafuta wagombea wa kupeperusha bendera ya vyama vyao katika ngazi ya ubunge, udiwani, uwakilishi na uraisi katika uchaguzi huo. Chama cha Wananchi CUF kimetoa muda mpaka Julai 15 kwa watiania wake, huku chama cha NLD kikisema kimewapa watiania wake mpaka mwishoni mwa mwezi huu kuchukua na kurejesha fomu za kuwania nafasi mbalimbali.
Sasa hivi watu waliotiania katika nafasi za ubunge wanafika 366 katika majimbo 272. Lakini hayakamiliki 272. Yako kama 208 mpaka 210, watu 366. Alafu wakilishi mpaka sasa hivi tuna watu 37 katika majimbo yale 52 ya uwakilishi. Udiwani tuna watu zaidi ya 2300 wameomba katika zile kata 3900 na kitu.
Uchukuaji wa fomu tulikuwa tumepeleka mpaka tarehe 7 mwezi huu wa 7, lakini kwa maombi ya wanachama tumeongeza muda mpaka tarehe 15 mwezi huu wa 7. Kwa hiyo tarehe 15 tunakwenda kufunga rasmi mchakato wa kuchukua fomu ndani ya chama, tuanze mchakato mwingine wa kura za maoni kwa level zote. Lakini mpaka kwenye level ya urais pia mwitikio ni mzuri. Mpaka sasa hivi leo tuna wagombea watatu wanaenda kugombea urais na bado mchakato unaendelea.
Kwa upande wake, chama cha NRA kimekamilisha kuwapata wagombea wa urais na watiania wa kutosha upande wa wabunge na madiwani, ambapo pia chama cha wakulima AAFP nacho kikitangaza kufanikiwa mgombea wa urais Tanzania, huku kikiendelea na michakato mingine. Wakati huo huo, chama cha ukombozi wa umma CHAUMMA nacho kimesema kiko katika mchakato wa kusaka wagombea wake wote na watakamilisha mchakato huo pale ratiba ya Tume Huru ya Uchaguzi INEC itakapotoa ratiba yake.
Na ugombea urais ni nafasi ambayo ni kubwa sana, ni nafasi nyeti sana na ina utaratibu wake maalum ndani ya chama kuhakikisha kwamba nani anakuwa mgombea wa urais.
Huu mchakato unaenda vizuri. Nikiangalia takriban kwa mfano mkoa wa Dar es Salaam majimbo yote, kwa takriban majimbo yote yashakuwa tayari. Kwa wastani katika mfumo mzima wa nafasi za ugombea udiwani na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hizo nafasi kwa chama chetu cha AAFP kimekaa sawa.
Na bahati nzuri mimi katibu mkuu Hassan Almas niliteuliwa na chama kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mchakato wetu ulifunguliwa toka tarehe 3. Lakini mchakato wetu unaendelea vizuri sana, ambayo michakato yote ilivyokwenda, tunaamini kwamba uchaguzi wa mwaka huu utakuwa ni uchaguzi wa mfano, kwa sababu utakuwa uchaguzi wa kwanza wa Tume Huru ya Uchaguzi, na tunaamini mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo sisi NRA hatuna mashaka.
Baada ya michakato yote kukamilika na kupatikana ratiba ya Tume Huru ya Uchaguzi INEC, mchaka mchaka wa kampeni utakuwa umeanza rasmi na hitimisho lake litakuwa kupatikana kwa viongozi wapya baada ya uchaguzi huo. Esterbella Malisa, Azam News, Dar es Salaam.